Chake cha degree alikitumia kuweka bondi kwenye mikopo ya kausha damu. Thamani ya mkopo ni shilingi 250,000, haifikii hata robo ya cheti ambacho amekipata.
Thamani ya cheti chako cha shule.
Miaka 3 degree, ada ni kuanzia milioni 1 na ushe, lakini amekuja kukitumia kwa ajili ya kuweza kupata mkopo wa shilingi 250,000. Kitu alichokizungumza ni reasonable kwamba hakukuwa na haja au maana ya cheti chake kukaa ndani wakati huo hana ajira. Kwa hiyo kama amepata fursa ya kupata mkopo wa 250,000 na wakademand alete cheti chake kama ndo kitu chake muhimu, kwa sababu of course umemaliza chuo, huna kazi, huna kitu chochote cha thamani. Huwa tunasema kitu cha pekee ambacho kina thamani kwako ni kile cheti chako ambacho unaweza ukakitumia kutafuta ajira na vitu vingine kama hivyo. Sasa unapokosa nafasi ya ajira, kile cheti kinakuwa kimekaa tu ndani, Nilikuwa naongea na watu nikamwambia kwamba cheti kama wanavyosema wasomi sasa hivi kimeshuka thamani.
Hakina kazi.
It's true. Yani ni ukweli. Sasa hivi ukiwa na cheti Ukiwa na cheti ajira huna, yani wewe ni yani unachotakiwa sasa hivi ujue tu kabisa kwamba nikifika chuo at least sisi ambao tumeshamaliza tumekuja kupata uelewa baadaye, lakini ukimaliza chuo kama huwezi kujiongeza, cheti chako kitakaa kabatini.
Sababu unasoma upate ajira.
Yaani utakuwa hamna kitu ambacho umekitumia kwenye hicho cheti. Ndio maana tunaambiwa ukienda chuo iwe sehemu ambayo itakukuza kiakili, uweze kufahamu nikimaliza chuo naweza kufanya kitu gani, na sio kukaa kutegemea ajira.
Unajua zamani watu walikuwa wanaamini kwamba ukishapata cheti cha degree basi maisha.
Umemaliza, Umeua.
Na sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu ajira zimekuwa ni changamoto. Kama huyu ambavyo anazungumza Jackson huyu Gwandu anasema kwamba alitumia cheti chake kwa ajili ya kupata mkopo wa shilingi 250,000. Ukijaribu kuangalia unakuta ni maisha yamekuwa magumu, ajira hazipatikani, labda kile kibarua ambacho anakifanya hakiwezi kumuingizia kile kipato ambacho kinaweza kikaendeleza maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana wanafanya vitu kama hivi. Lakini kwenye nukuu hapa nimeona kwamba uhaba wa ajira umetajwa na ni uhalisia kabisa kwamba kwa nchi yetu kwa sasa kuna vijana wengi sana ambao hawana ajira. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii, hii imepelekea vijana wengi kujiongeza sasa. Just imagine mtu unaweka cheti chako bondi, usizungumzie tu cheti cha degree, zungumzia umeanza kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, umekuja kusoma form 1 mpaka form 4, umekuja kusoma chuo miaka 3, ni kama miaka 18, 19, alafu unaweka kile cheti ambacho ulikuwa unakitafuta kwa miaka hiyo 10 na kwa ajili.